Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu. Jina langu ni Gatana Ramadhani, ikiwa ni Jumatatu tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2020. Karibu tukujuze habari zilizojiri hapa nchini na tukupashe habari za kimataifa. Ila ubavuni mwangu niko na mwanahabari mwenza
Bibi Ntebe.
Kabla habari kwa kina, wacha tukujuze yaliyomo.
Magavana 16 wamefungiwa nje ya ofisi zao katika jiji la Nairobi Delta. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir ametoa wito kuachiliwa wafungwa 34. Umoja wa Mataifa umetakiwa kuchunguza visa vya kuteka nyara wa Kenya. Magavana 16 wamefungiwa nje ya ofisi zao katika jiji la Nairobi.
Kwa habari za kina kuhusu magavana hao 16 ambao wamefungiwa nje ya ofisi zao, acha tupatane na Kulthum Weche akiwa kaunti ya Mombasa.
Magavana 16 wamefungiwa nje ya ofisi zao katika jumba la Delta jijini Nairobi kwa kosa la kulipa kodi. Kaunti hizi ikiwemo Mombasa, Baringo, Bungoma, Nyeri, Tharaka Nithi, Mandera, Lamu, Vihiga, Samburu, Migori, Kisumu, Turkana na Kirinyaga. Inaarifiwa kuwa kaunti ya Mombasa inadaiwa pesa nyingi zaidi ikiwemo shilingi milioni 5 huku Isiolo ikiwa milioni 4. Magavana hao walitakiwa kuondoka ofisini humo mwishoni mwa mwezi Januari. Kulthum Weche nikiripotia kaunti ya Mombasa.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir ametoa wito kuachiliwa kwa wafungwa kwa miaka 34.
Kwa habari hizi kwa kina, wacha tuungane naye Mwalimu Mwadzivera akiwa Mombasa County haweze kutujuza kwa kina kuhusu swala hili.
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir ametoa wito wa kuachiliwa kwa wafunga 34 waliohukumiwa kwa makosa madogo madogo katika gereza la Baridi. Mbunge huyo amesema ya kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza msongamano wa wafungwa katika magereza ili kuwapa huduma bora na zaidi za kibinadamu. Aidha, ameongezea kusema kuwa kuna baadhi ya makosa ambayo yanaweza kutatuliwa bila kuzuia mtu gerezani. Vile vile amewataka wafungwa watakaoachiliwa waheshimu na kutekeleza sheria za kiusalama na kutorejelea makosa. Nikiripotia televisheni ya Online TV ya Jimbo, msomaji wenu Mwalimu Maziwere kutoka maeneo ya Mombasa.
Umoja wa Mataifa umetakiwa kuchunguza visa vya utekaji nyara kwa Wakenya.
Baada ya visa hivi kuzidi katika nchi yetu ya Kenya, wacha tuungane naye Kimwana Ali haweze kutujuza yaliyojiri kwa kina upande huo.
Umoja wa Mataifa umetaka kuchunguza visa vya kutekwa nyara kwa Wakenya kisha kupatikana wameuawa kiholela. Wito huu umetolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri. Afisa wa dharura wa shirika hilo, Francis Auma, amesema iwapo UN itaingilia kati katika uchunguzi, huenda wanatokelezea visa hivyo wakanaswa. Ametaja kuwa inasikitisha kuona vijana wanatekwa nyara kisha wanapatikana wameuawa huku serikali idara ya usalama ikisalia kimya. Akizungumza na meza yetu ya Angazi kwa njia ya simu, Auma amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutangaza utekeji nyara mauaji ya kiholela huku jangwa la kitaifa ikizingatiwa vijana wengi wametekwa nyara kisha kuuawa. Ametaja kuwa shirika hilo limerekodiwa visa 20 vya watu kupotea kiholela mwezi wa Januari pekee. Kauli hii inajiri baada ya miili takribani wa watu 6 kupatikana wameuawa katika msitu wa mbuga za wanyama pori ya Tsavo Magharibi. Nikiripotia Kwale County, Kimwana Ali.
Kampeni za wanafunzi kujiunga shule ya upili kaunti ya Kilifi zimenoga.
Hii imeripotiwa baada ya kuonekana mawaziri pamoja na maafisa wa elimu katika kaunti ya Kilifi kushikana mikono ili kuhakikisha kwamba kila nyumba na mwanafunzi wanaweza kujiunga na shule za upili. Kwa habari za kina, wacha tuungane naye Kimwana Ali aweze kutujuza yaliyojiri katika kaunti hiyo.
Maafisa wa elimu wakiongozwa na naibu waziri wa elimu Mumina Bonanya wameongoza kampeni ya nyumba hadi nyumba kuhakikisha kila mwanafunzi aliyekalia mtihani wa KCPE mwaka uliopita anajiunga na shule ya upili kaunti ndogo ya Magarini. Kwa mujibu wa Bonanya, hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuongeza muda wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza ilitoa nafasi kwa kila mwanafunzi kufanya hivyo licha maeneo anayoyataka. Hata hivyo, afisa huyo amekiri kuweko na changamoto katika utekelezaji wa mpango huo, Kwani mbali na kusajiliwa katika shule mbalimbali, wanafunzi wengi wamesalia majumbani kutokana na hali ngumu ya maisha. Aidha, Ismail Mumbo, mzazi eneo hilo, ameutaja umaskini kama sababu kuu inayosababisha wazazi kukosa kujukumika na kupeleka wanao shuleni, akiwalaumu viongozi wa kisiasa kwa kuweka kiwango cha alama za wanafunzi wanaowafadhili. Miongoni mwa maafisa walioshiriki zoezi hilo ni naibu mkurugenzi wa elimu shule za msingi Hassan Duale, mkurugenzi wa elimu ukanda wa Pwani Hussein Osman, mkuu wa elimu kaunti ya Kwale Eunice Khaemba, viongozi mwa kiusalama eneo hilo. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kilifi ni Aisha Omar.
Tumekujuza habari za kidunia, imefika wakati wake tuweze kukaribisha viwanjani. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yangu Mwapesa aweze kutujuza yaliyojiri viwanjani.
Asanteni sana watangazaji wenza, karibuni katika jukwaa la michezo. Naitwa Mwapesa na leo katika michezo, timu ya Tottenham yafanikiwa kuwalaza mabao 2-0 timu ya Man City. Bao la kwanza lilitiwa kinywani na mchezaji Steven Bergwijn na Isoni akihakikishia Tottenham bao la ushindi. Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Michezo na Vijana Mombasa County Rajab Babu amepokonywa wadhifa huo kwenye mabadiliko yanayoendelea. Akiongea na meza yetu ya habari, Babu amesema tayari kashapeana stakabadhi zote za kiofisi kwake Innocent Mugabe ambaye awali alikuwa akisimamia Wizara ya Elimu. Mombasa County imekumbwa na ukosefu wa mawaziri kwenye nyadhifa mbalimbali tangu Gavana Hassan Ali Joho alipodinda kuandikisha mikataba mipya kwa baadhi ya waliokuwa mawaziri. Awali, baadhi ya viongozi wakiongozwa na Alfan Jilani Mwamboje walikuwa wametishia kuunda vuguvugu litakalochukua majukumu ya mawaziri. Nikiripotia Jimbo Online TV, ni wenu Mwapesa Hamisi. Asanteni sana, na hayo ndiyo tulikuwa tumeandalia katika safu ya michezo. Nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vilivyobakia. Studio umekuwa nami Hamisi Mwapesa.
Naam, Waswahili husema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mgaga na upwa hali wali mkavu.
Mgagana upwa hali wali mkavu, na Waswahili wakazidi kulitilia pondo na kukiri ya kwamba siku zote anayetafuta hachoki, na ukimwona amechoka.
Kesha pata. Nasi tunawapungia mkono wa buriani, tunawatakia jioni njema.
Nasi tunawapungia mkono wa buriani, tunawatakia jioni njema.